Na operesheni yako. Roho wa Bwana ulipoatamia palipo na giza, giza ziliachia, giza liliachia. Nami ninatamka giza liachie, ninatamka juu ya watu wote, giza achia watu wa Bwana, giza liachie mahali hapa, giza liachie mahali hapa, giza achia, achia watu wa Bwana, achia watu wa Bwana, achia watu wa Bwana, achia watu wa Bwana. Ninatamka, tamka kwa jina la Yesu, ninatamka kwa jina la Yesu. Roho mwenye uweza na nguvu, Roho mwenye ukuu sana, raposha kata yaboya masia, achilia. Hata watu wakipita katika magumu, huko wewe Bwana, huko wewe Bwana uliye njia yetu ya uzima, rino mashaka, umeachilia uzima Bwana katika hatua zetu, umeachilia uzima Mfalme, umeachilia uzima Jehova, umeachilia uzima Bwana ndani yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu makofi. Piga Yesu, piga Yesu tena, shangilia wewe vijana, shangilia kwa Bwana, pigie makofi, pigie tena makofi kwake Yesu. Amen. Praise. Sante praise. Tuchukue nafasi kwenye zamu yako kama kijana ndani ya kanisa katika saa utalisahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akili ikaanza kusumbuka ndani mwake Habakuki. Ni nini alichokuwa anakihitaji Bwana? Alikuwa anamhitaji Habakuki afahamu nafasi yake. Alikuwa anamhitaji Habakuki ajue ni yapi yampasao kufanya. Alikuwa anamhitaji Habakuki ajue. Anasema nitasimama katika zamu yangu. Na mimi ninajua kuanzia leo, siku ya leo, vijana wa kanisa kuu Ubungo KKKT wata haleluya, haleluya. Nisikilize vizuri. Ukipita katika jamii, yani ukipita kila mitaa, sehemu nyingi, unakuta usemi wa vijana unafanana. Kama sio malalamiko, watanungunika. Vijana walio wengi utawasikia mambo ni magumu, vitu ni vigumu, hatusogei, maisha yaendi. Unakuta wengine wanapata shida kwenye kuishi kwao, lakini yamkini hawajakaa kwenye zamu yao. Itwa sehemu ambao haina kashikashi, haina shida yoyote. Habakuki anahitaji apite mahali ambako pako shwari, lakini Bwana amemkusudia na amemwandaa akawe mtengenezaji kwenye ile jamii aliyompeleka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima kijana utambue zamu yako ni ipi, umeitwa wewe kama nani na ni majira yapi. Wakati ninapata hili somo, Roho chakula, Mungu atakupa mavazi, lakini andiko linasema asiyefanya kazi na asile. Lakini ni mafundisho na yako katika makanisa. Timotheo anaambiwa na babake wa kiroho, anamwambia katika usemi wako lazima utambulishe kile kilicho ndani yako. Naomba nisikilize vizuri. Katika mwenendo wako anamwambia tambulisha kile ulicho nacho ndani yako. Timotheo akamwambia umemkiri Yesu kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, manake matendo yako na usemi wako na kila utakachokifanya katika jamii kiwakilishi ya kwamba wewe umemkiri Yesu, yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpigie Yesu makofi. Piga tena makofi kwa Bwana Yesu. Muongezee tena Yesu makofi. Nisikilize vizuri. Ukitazama sasa hivi mienendo ya vijana, unashindwa kujua kwamba huyu ni kijana yupo kanisani au ni kijana wa mtaani au ni kijana, unashindwa kuelewa. Yaani hapajakuwa na utofauti kwamba huyu ni kijana aliye chini ya kanisa, anapewa yale yapasayo, anafundishwa namna ya kuenenda, ya kuishi katika jamii, unashindwa. Ngoja nikwambie jambo moja. Ukipita mtaani, Ndani ya kanisa ana aina ya usemi akiwa kanisani. Kwa hiyo kuna wimbi la namna hii, ni kijana huyu yule mmoja, lakini kanisani ana vazi lingine, kwenye jamii ana vazi jingine. Mtume Paulo akamwambia Timotheo, ninakuhitaji utakakoelekea, kokote utakakoenda, ujana wako usidharulike, ujana wako kiwe ni kielelezo. Yoyote atakayekuona ajue kabisa ndani mwako yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana wamebadilishwa na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Biblia inasema na maasi yataongezeka katika zama hizi za utandawazi. Vitu vingi vimerahisishwa. Ukienda katika ulimwengu wa macho, maanake kila kitu kimerahisishwa, kimekuwa ni chepesi. Kuna teknolojia sasa hivi, simu zimeongezeka, sasa hivi kuna kila kitu. Wenzetu sisi tunasoma kiurahisi sana, wazee wetu walisoma kwa ugumu mno, lakini sasa hivi tumerahisishiwa. Ziko kompyuta, viko vitu vingi vinatusaidia kwenye usomaji. Ukiangalia utofauti wa namna hiyo na mabadiliko ya teknolojia kwa namna hiyo, na hata maasi pia yameongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ni kijana mitandaoni, muda wote yeye ni mitandaoni, Facebook ni yeye, Instagram ni yeye, WhatsApp ni yeye, Twitter ni yeye, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Ukitazama ibada haipo ndani. Angalia wakati mwingine wa kutumika ndani ya familia haipo. Hata wakati mwingine wa kusoma unakuta na masomo yanadhoofika kwa sababu ya teknolojia. Naomba nikwambie, teknolojia kijana sio mbaya. Ubaya ni namna unavyoitumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kijana, ungeweza kutumia hii teknolojia ukakaa katika zamu ya kwako, ukatumia kile ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya utumishi wa kujenga ufalme wa kwake, ukachukua hii teknolojia WhatsApp, ukaingia, ukawa kila siku unatuma neno la Mungu. Wale wote walioko kwenye huo mtandao wako wakisoma neno la Mungu, utakuwa umefanya uinjilisti, utakuwa umeifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Ninahitaji vijana tutembee kwenye msingi wa maswali haya matano. Jambo la kwanza, ili kijana uweze kutambua ni nini linapaswa kufanyika kwako, ni nini ufanye, lazima ndani ya nafsi yako uwe na maswali haya matano. Swali la kwanza, jitambue wewe ni nani. Hilo ndio swali la kwanza. Jitambue wewe ni nani. Swali la pili, unapaswa kufanya nini? Swali la tatu, lini au wakati gani? Swali la nne, wapi? Swali la tano, ili weje? Ninarudia hayo maswali. Swali la kwanza, jitambue wewe ni nani. Swali la pili, unapaswa kufanya nini? Swali la tatu, lini au wakati gani? Swali la nne, wapi? Swali la tano, ili weje? Katika kufafanua kwa maswali haya matano, ninataka twende pole pole ili unielewe vizuri, ili ujitambue wewe ni nani. Manake katika ulimwengu wa roho iko nafasi ambayo Mungu sijakuumba katika tumbo la mamako nilikujua. Kumbe kwa namna nyingine, kabla wewe kijana haujawa katika huu umri, Bwana alikujua ya kwamba wewe ni kijana na kuna kazi maalum amekupa. Anasema kabla hujatoka katika tumbo la mamako nalikutakasa. Tafsiri nyingine zinamaanisha kuna misingi ilitengenezwa. Anasema nimekufanya wewe kuwa nabii Wa mataifa. Kwa hiyo huyu Yeremia amezaliwa na baba na mama, lakini agizo kutoka kwa Bwana amefanywa kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu anachokihitaji juu ya huyu kijana Yeremia, wakati Yeremia anaitwa yuko kwenye miaka ya 20 na kitu, Mungu anamwambia nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Sasa ukiwa ni kijana haujatambulika wewe ni nani. Ukisoma Biblia kwenye Waefeso 4 ule mstari wa 11 na 12, kama utakuwa na display pale watakiona kitu unachokizungumza. Ule mstari wa 11 na 12, Biblia inazungumza juu ya huduma tano ambazo mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke amepewa. Huduma ya kwanza ni uinjilisti, huduma ya pili uchungaji, huduma ya tatu unabii, huduma ya nne utume, na huduma ya tano walimu. Manake yoyote aliyezaliwa na mwanamke hizo huduma amepewa mojawapo. Kuna wengine wamepewa tano zote, lakini katika hiyo huduma unachokifanya kitatafsiri kile ulichokibeba. Kama ni nabii, utatembea mtembeo wa kinabii, utaanza kukaa kama nabii. Kama wewe ni mtume, utaanza kuishi maisha ya utume, utaanza kukaa kama mtume. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Angalia sasa hivi kinachofanyika, mafundisho yote, shetani amekuja na nguvu, anataka aondoe vijana kujitambua. Kwenye kusoma kwangu Biblia nimekuta watu wote walioitwa, hakuna aliyeitwa akiwa ni mzee. Wote walikuwa kwenye vijana chini ya miaka 45. Wote walikuwa ni vijana wakaitwa. Shetani anachopambana nacho ni kuhakikisha wewe kijana haujitambui, wewe kijana hauendi katika kile ulichoitiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya, haleluya. Lazima ujue umebeba nini. Kama wewe ni mwinjilisti, lazima ukae katika mkao wa kiinjilisti. Lazima ukae katika kupokea maelekezo ya ramani ya uinjilisti, kile ulichoumbwa nacho. Kama wewe ni mchungaji, lazima ukae katika nafasi ya uchungaji. Hakuna mtu yoyote aliyeitwa chini ya jua ana kazi ya kufanya. Sasa watu wengine huwa wanapata ugumu kwenye hili eneo kwamba mimi nipo kazini, nimeajiriwa serikalini. Kijana nisikiliza vizuri, mimi niko kazini, nimeajiriwa serikalini, hivi nitawezaje kumtumikia Mungu nikawe nabii, nikawe mtume, nikawe mwinjilisti, nikawe mchungaji? Nitawezaje? Nisikilize vizuri. Mungu anasema mahali ulipo, chochote unachokifanya kwa neno au kwa tendo, fanyeni kwa utukufu wa Bwana. Manake anachokihitaji, kama wewe ni karani uko ndani ya mahali ulipopewa, mahali pako pa ajira, manake kinachohitajika ni kutambua wewe umesimama kama nani. Kama ni mwinjilisti, lazima ndani mwako katikati ya ile kazi itafsiri uinjilisti ulioubeba. Sijasikia hata makofi kwa vijana wanaonielewa. Lazima tafsiri ndani yako ule uinjilisti ulioubeba katikati ya kuhudumia kwako, tafsiri ndani yako una utume, una karama yoyote labda ya uponyaji. Mahali ulipo patafsiri pale. Una Yesu ndani yako, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mgonjwa anapokuja, mwambie ninaomba tumuombe Bwana Mungu.
Amen.
Tumuombe Yesu mponyaji. Huku Panado unaiandika, lakini ndani yako unaachilia kitu cha uzima ambalo ndio neno. Piga Yesu makofi. Piga tena Yesu makofi. Jambo la pili, unapaswa kufanya nini? Ni lipi likupasalo kufanya? Manake anachokimaanisha ni imani na matendo. Unapaswa kufanya nini? Umeshajitambua ni nani? Kuna kitu cha kimatendo na kile unachokiamini ndani yako. Biblia inasema hivi kwenye Yakobo 2:26, Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Sasa kuna wimbi la vitu vya ajabu. Yaani unakuta mtu anaishi kitu lakini ni nje na anachokiamini. Unakuta neno Anatamka akitafsiri kwamba anamwamini Yesu, lakini maisha anayoyaishi haishi Kristo. Anasema imani bila matendo imekufa. Siku moja nikiwa sokoni nikakutana na binti moja, ni mwimbaji wa praise, sio hapa. Sasa wakati namkaribia, kwa maana alikuwa amevaa nguo sijui, lakini ni nguo ambayo nafikiri ilikuwa ndani yake inampa shida, inampa shida. Sasa alipoona akaona huyu sasa mtumishi wa Mungu anatokea mbele yangu, ngoja nione kama vile sijamuona. Na mimi kwa sababu nilitaka kumchokoza ndani yake, nikamsogelea, kamwambia Bwana Yesu asifiwe. Akasema tupo, namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Akaondoka. Ndani yangu kaanza kutafsiri, manake huyu anazungumza tu kwenye kinywa, lakini ndani yake matendo ya tafsiri huyu Yesu anayemwimbia. Unakuta mwimbaji ni praise au mwimbaji wa kwaya, yani madhabahuni ni mtakatifu. Sasa lazima kama kijana tafsiri ndani yako kile unachokikiri. Umemkiri Yesu, maisha yako yamfuate Yesu. Nisikilize, kama wewe ni kijana, ili jambo litakusaidia. Ni hapa hapa Morogoro, mwanafunzi mmoja akatoka Shinyanga, amekuja kusoma. Ametoka nyumbani, wazazi wake wamempa ya mpasao, wamemwambia kaa kwenye kumtegemea Mungu, na yule binti akasema ninaenda shule. Alipofika Morogoro akakutana na watu. Alipokutana na watu wakamwambia namna ambavyo unafanana fanana bado unafanana fanana kama mtu wa kijijini hivi fulani. Kwa hiyo badilisha mtembeo kidogo na namna ya kuvaa kidogo. Akabadilika binti, akasikiliza wale aliokutana nao, akaisahau ile sauti ya wazazi wake. Yule binti alipofika mtaani, yule binti akakamatwa na kijana. Sasa wale ni wazoefu, yeye ametoka huko Shinyanga, Msukuma. Alipotoka huko anaanza kutafuta namna ya kuishi kama aliyowakuta mjini. Akiwa mwaka wa kwanza, masomo yameanza kugoma, hayaendi tena, kufeli kupo hapo. Wazazi wakipiga simu anawaambia jamani, ninaendelea vizuri na masomo yanaenda. Nisikilize, baada ya muda kidogo, kilichotokea, yule binti na buzi lake kapigwa mimba, kapigwa na maambukizi. Wazazi wako nyumbani wanajua mtoto wetu yuko chuo anasoma, lakini matunda aliyoyapata kwa sababu ya kutokutambua yeye ni nani, anapaswa kufanya nini, anapaswa kufanya nini alipo kwenye hilo eneo, kapigwa mimba. Ninakutana naye nikiwa kwenye kiti, ninapokutana naye analia, anasema nimekuja kupima, ninahisi nina ujauzito, alafu mimi ni mwanafunzi. Nikamwambia hongera, hautembei kwenye kufahamu haya maswali yote matano. Ni nini sasa katika likupasalo kufanya? Ukisoma Mhubiri 3:1 anasema kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo majira ya kwako ya kusoma kama kijana yanapowadia, hakikisha unasoma kweli. Wakati wa kuhubiri Injili kama mimi ukifika, hakikisha unaihubiri Injili ukimwamini Yesu. Kila jambo na wakati wake. Hawezi kuingiza kitu ambacho akisomi kwenye mnara. Habakuki akasema hivi, nitaenda nitakaa juu ya mnara. Alichokuwa nakitafuta ni kitu cha connection. Kama unamuomba Mungu na kuja kanisani, manake unaitafuta connection, lazima matendo yako unayoyafanya yatafsiri ile connection unayoitafuta. Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Piga tena makofi kwa Yesu. Swali la tatu tumelimaliza kwamba wakati gani?
Kuzipima zile taratibu zinaenenda na yule Yesu uliye naye ndani yako. Ile imani na zile taratibu zinazoendelea, je, vinafanana? Lazima ukae umwambie Bwana akutafsirie zaidi juu ya kile ambacho umekifanya kwenye maisha yako, unachopaswa kukifanya, ile eneo ambalo unapaswa kuwepo. Manake position ya kwako, umepewa position, umepewa nafasi. Kuna vijana wengine ndani ya kanisa ni wakurugenzi, kuna wengine ndani ya kanisa wana nafasi nzuri kabisa, lakini wameshindwa kujua hiyo nafasi uliyopewa na Mungu amekupa kwa ajili ya nini. Kama amekupa hiyo nafasi kwa ajili ya kumpitisha mtumishi wake, uwe na uhakika usipofanya, kuna mahali utahaswa sana, hautafanikiwa. Nisikilize vizuri, nafasi uliyopewa inatafsiri kitu cha Mungu. Hawezi kutafsiri kitu cha Mungu, kuna mahali utakwama. Zaburi ya 118 mstari wa 5, mwimba Zaburi huyu Daudi anasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, akanijibu, akanijibu. Utamsikiliza Mungu anachokitaka kwenye hukumu yako itaenda, kwa sababu yuko Bwana ndani yako anakuongoza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Umekaa kwenye hilo eneo, tunajibu swali la 5 sasa. Umekaa kwenye hilo eneo kwa ajili ya nini? Ili iweje? Anasema ili iweje? Ili kutimiza kusudi la Mungu alilokuumbia. Ukisoma kwenye Mathayo 6 ule mstari wa 9 na wa 10, kwenye Mathayo 6 anafundisha sala ya Bwana. Yesu anawaambia mitume aliyowapa kazi, anasema salini hivi: Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sasa kwenye ufalme wako uje, hapa ndipo ninapohitaji umaki vizuri, ufalme wako uje hapa duniani, hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa lugha nyingine, kwa nafasi yako unapaswa kuyaishi maisha kama ilivyo mbinguni. Nisikilize, kama Mungu alikupa ramani ya kuwa nabii, kuwa mtume, kuwa mwinjilisti, kuwa nabii duniani kwenye nafasi uliyopewa. Hangaika na binti, shida ni mama yake. Unaweza ukakuta tunahangaika na kijana, kumbe shida ndiye aliyomlea babake, alitaka aende kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wazazi, kanisa letu linaanzia nyumbani. Kama kanisa linaanzia nyumbani, wazazi make sure mna fellowship na watoto. Anza kukemea ukiwa nyumbani, anza kukemea ukiwa nyumbani. Mpeni yale yampasao, mwambie kwamba nguzo ya kwake kwenye maisha ni nini. Sasa hivi ni vice versa. Wazazi wako mji ambao huwa haujai, wako mji ambao huwa haujai. Ukimuuliza mzazi, vipi kijana wako? Yaani sasa hivi hata sina habari zake, niko busy. Yaani unasikia kila mtu yuko busy, huu mji huwa haujai. Ninaomba wazazi turudi kwenye nafasi zetu. Kuanzia nyumbani, ukimlea mtoto katika njia ipasayo, akija ndani ya kanisa atakuwa ni kielelezo, atakuwa na nidhamu kwenye ibada. Kama ninyi nyumbani hamna ibada, mtoto ibada anaipata wapi? Anapata wapi moyo wa ibada? Unakuta baba Facebook, WhatsApp, sijui vitu gani, na ye mama yuko kule Facebook, WhatsApp, na mtoto vile vile anaingia katikati Facebook, WhatsApp. Kwa hiyo unakuta muda wote wanamaliza kula chakula, kila mtu anaenda kulala. Walikuwa wapi? Ibada mitandaoni. Akija kanisani anajua yale yale niliyokuwa nikifanya nyumbani, hata kanisani ndio yale yale nitafanya. Korabashakaranda rabasi. Roho Mtakatifu yuko hapa, tusimame. Roho wa Bwana yuko mahali hapa, yuko kwa ajili ya kulitengeneza kanisa lake, yuko kwa ajili ya kulitengeneza kanisa lake. Anahitaji watu waliosimama katika nafasi. Wakati praise mnaimba kwa sauti ya chini, Wakati mnaimba kwa sauti ya chini, yeyote kijana anayeona kwamba mambo yamekuwa magumu, shika mahali ulipo hapo, shika kwenye moyo wako, shika kwenye moyo wako. Tunataka tumwambie Bwana akafanye mabadiliko ndani yako. Ndio Bwana mwenye uweza, ndio Bwana mwenye nguvu, ndio Bwana mwenye ukuu sana. Jesus.
Ajua shida
Kora mashaka.
zetu,
Ndio Bwana Yesu.
anaweza kutuokoa.
Ndio Yesu. Jesus Lord.
Hapana rafiki kama
Yesu.
Yu pekee, yu pekee. Sema Yesu, Yesu ajua shida zetu. Paza sauti yako mwambie. Hapana rafiki.
Nyanyua mikono yako juu. Wewe ambao unasikia kutaka kuvuka hatua nyingine, shika kwenye kifua chako. Roho Mtakatifu, Roho mwenye uwezo na nguvu, Roho uliachiwa kwetu tusaidie, uliachiwa kwetu tusaidie Bwana. Imeandikwa kwenye Matendo 1:8, akasema Roho wa Bwana atakapowachilia juu yenu atawawezesha, atawapa nguvu mpya, atawapa nguvu mpya. Na mimi ninatamka juu ya wale wanaoshindwa, wale ambao mioyo yao inatamani kufanya cha Bwana lakini mwili unagoma. Roho wa Bwana unajua wewe, malaika wa Bwana mlioko mahali hapa, ninatamka juu ya huyo.